Bwana tufurahie and then tusikie sauti yake kidogo. Haya, kama uko teens kuja hapa. Wale ambao waliongoza worship pale na guitar, kujeni hapa. That team, that team, that team, that team. Yes, when a new kid is in the block, tunafurahi. Haya, na tutasimama wakituongoza tuimbe pamoja kwa sababu this is a new team in the block. Tunashukuru Bwana. Songeni, songeni mpaka hapa. Songeni mpaka hapa. Songeni, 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 asante.
Praise God. Praise God again. Maombi yangu yafike kwako, moyo
Moyo uliopondeka hutadharau.
ni kiu yangu,
Kiu
na ni haja yangu,
ni haja
nifanane,
nifanane na
nifanane,
nifanane na
maombi yangu
maombi
yafike kwako,
yafike kwako,
moyo ulio
moyo uliopondeka hutadharau.
ni kiu yangu,
Kiu
na ni haja yangu,
ni haja
nifanane,
nifanane na
nifanane,
nifanane na
wakinitazama
wakinitazama wakuone wewe,
unifinya, Baba nifinyange,
nifinya
mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
na
mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine
ila wewe,
ila wewe Bwana,
na
mimi sina mwingine
wewe,
ila wewe Bwana,
na
mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana.
Praise God. Praise God. Taka to praise God na pige makofi. Sifu Bwana.
Asante, tuwapigie makofi. Asante, we praise the Lord. Tuwafahamu ya kwamba some new stars have been born. Praise the Lord. Na asanteni sana. Please use your talents kumsifu Bwana. One thing, mimi kitu kimoja tu natamani kuona. And I want to challenge you ninyi vijana, because I know katika shule mahali mnajifunzia kuimba pia kuna vyombo. Ni kweli? Si kuna vyombo? Yes. Please make sure you learn a skill. Kuna wakati mmoja niliambia vijana hapa, nikatoa huu mfano hapa kanisani, kwamba kuna kijana mmoja ambaye alijifunza kucheza the drum set mahali na akaijua vizuri. Unfortunately, baba yake akapoteza kazi kijana akiwa form 2, hakuweza kuendelea naye pia hakuweza kumpeleka mbele na masomo. Na siku moja kukawa na tangazo katika Turi Second, inaitwa St. Andrews, walikuwa wanataka mtu ambaye anacheza the keyboard, the drum set. Wakati mmoja aliona that advertisement, akaadvise yule kijana apply. Sasa kijana alikuwa anasema mimi sijasoma, nitafanya aje? Na akaambiwa just apply. Aka-apply, na alipoenda pale, the interview was get behind the keyboard and play, rather the drum set and play. Akacheza drum set kwa uzuri, akapewa ile kazi. Mwenye alituambia hivyo aliniambia yeye na degree zake haja travel ulimwenguni kama yule kijana. When I mentioned that, Caro akaconfirm ya kwamba ni mtu anajua ni ukweli. So I challenge the young men and women, please learn the drum set as well. No, the keyboard and other instruments. Ni kweli? So that juzi nikaona pia kwa mtandao jamaa moja anaitwa the sound engineer wa Kilimani Church. Alikuwa anaitwa nani?
But mtu ambaye amefanya electrical lakini mambo ya
Ambaye engineering the university. Akaenda katika sound engineering. Wanasema jamaa asipokuwepo kama ile kazi ile siku haifanyiki kazi vizuri.
Kilimani
I challenge us, let's do something.
Sawa sawa.
Praise the Lord. Leo nataka kuzungumza mfupi sana
Sasa asante.
for praying for us as a family. Bado tunaendelea very pole pole
Na kwa hivyo watu wahitaji na Bwana anaendelea kututendea mazuri.
yenu. The way I'll say here,
Whatever si political, si
sijaegemea upande wowote mimi na chama. Elewa? Na nini?
sina, lakini
Nilipoenda pale maili tatu, nijaribu kusikiliza the ground. Jaribu kufanya nini? Kwa hivyo nataka ujumbe wangu nimeuita sikizeni, tusikize yanayotoka mashinani. We listen to the ground. Praise the Lord. And I've said, I want to reiterate again, I'm not political. I don't belong to any party. Lakini nitachaguana wakati. Nitajua nitachagua. Praise the Lord. Lakini what am I saying this? Wakati tulipotoka na tukaenda pale kwa maili tatu, Na tukawa tunahubiri. One, niliweza kuona talents ambazo zinakuja. Praise the Lord. Kama hizo za watoto wetu tunapoona wakicheza, wakisifu, we feel very happy. We feel very. Na tulipokuwa pale na Bwana Gashoka alitaja hivyo Sunday, sema ya kwamba tulienda na tukamsifu Bwana na tukafurahia, lakini pia tukaona upungufu wetu. Mmoja alisema ni kwamba instruments tunahitaji. Do you hear that? Do you hear that? Tunahitaji nini? Instruments. Haya. In the course of the week, nikakutana na mama moja, hata hamjui, hajulikani sana kanisani la Njoro. Na tukaanza tu kuongea, tunajuana. Akaniambia vile wakati mmoja alitoka kanisa baada ya ibada, wakatoka wakaenda kule karibu na reli, wakaenda kuhubiria watu wengine. Na katika kule kuhubiri kwao watu watano wakaokoka. Akasema hivi ya kwamba kazi haiko kwa pulpit, kazi haiko hapa, hii ni a very small portion, kazi iko kule mashinani. I hope you're getting what I'm getting to. Ni kweli? Na kwa hivyo ni vizuri tusikilize na tujue what we're going to do. Na sababu ya hiyo nataka tusome 7, Psalm 67, na tujiulize, je, Bwana anasema nini kuhusu sisi ambao tuko kanisani, ama anaongea nini na wale ambao ni wateule wake, ni wake, ni watu wake.
Zaburi 6 Mtakatifu.
Psalm 67. By the way, Zaburi tunastahili kuimba Zaburi.
Zaburi
We're supposed to sing the Psalms. Praise the Lord. We're supposed to sing the Psalms. Na kitu kingine ambacho nilisikia nilipokuwa pale kwa ground ni kwamba invited choir ya wapi? Ya Njoro na Mwaura. Si ni kweli? Ni kweli? Tanijibu. Ni kweli? Haya. Kwaya ya AIC Jirani iko wapi? Wapendwa, lazima tuamke. Tukubali tuamke. Tukubali tutumie vipawa vyetu kumtumikia Bwana. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes, kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi ya kufanya. Basi Zaburi 67 inasema hivi: Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulike duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Please underline verse 2. Njia yake ijulike duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mataifa na washangilie, naam, waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa wa.
Walioko duniani.
Verse 5. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nimesema nataka kusema mambo ya kusikiliza that particular ground. Unanisikia? Kama kuna echo, are you hearing me?
Mnanisikia sasa? Na sasa ni gani nzuri? Hata imeenda. Ama ni mimi sija switch on. Go. Haya, mnanisikia?
Unanisikia? Nitumie gani, hii ama
Sauti yangu.
hii? Okay. Eh? Yes.
Yes.
Kwa mbali.
Haya,
Just kidogo. Na sasa? Hello?
Hello? Hapo? Right. I hope sita move mbali sana, wamekuja karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesema mambo ya kusikiliza that particular ground. Na kwa nini niseme hivi? Kwa sababu katika Zaburi ambayo tumesoma, nimesema ya kwamba Zaburi tunastahili kuziimba. We are supposed to sing the Psalms. Na nikajaribu kuimba hii kidogo. I was trying. Kwa hivyo pengine ikiwa nzuri tunaweza jaribu next time. Mungu na tufadhili na kutubariki, uso wako Mungu wetu utuangazie. Watu na wakushukuru ewe Mungu wetu, watu na washangilie kwa furaha tele. Njia yako ijulike kote duniani, wokovu wafikie mataifa yote. Watu na wakushukuru ewe Mungu wetu, watu na washangilie kwa furaha tele. Mungu atawahukumu watu wote kwa haki, yeye atawaongoza mataifa yote. Hatuna wa kushukuru ewe Mungu wetu, watu na washangilie kwa furaha tele. Mungu ametubariki na mazao tele. Mungu atatubariki duniani kote. Watu na wakushukuru ewe Mungu wetu, watu na washangilie kwa furaha tele. Praise the Lord. Najaribu kuimba Psalm 67, maana Zaburi pia ni za tunastahili kuimba. Basi katika Zaburi tunaposikiliza what God expects us to do, tunaposikiliza ni nini Bwana angetaka tufanye, ningependa kuangalia tu mambo mawili. Jambo la kwanza katika mstari huo wa pili, the psalmist says ya kwamba njia yake ijulike wapi? Duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Praise the Lord. Mungu ametubariki. Praise the Lord. Mungu anatufadhili. Na lengo lake kubwa ni kwamba wokovu wake ujulike ulimwenguni kote. Watu wote wamjue Yesu kama mwokozi wao. Watu wamjue Bwana kama mwokozi wao. Nilipokuwa nikifikiria, nimesema mambo ya kusikiliza the ground. Nilipoenda pale maili 3, na mambo kadha ambayo yalisumbua moyo wangu mpaka sasa bado yananisumbua. Nilipokuwa tukienda, mtu mmoja akasema ya kwamba pale the number of pubs ni nyingi kuliko makanisa. Mahali watu wanaenda kulewa ni zaidi ya mahali ambapo watu wanapewa neno la nani? Lake Mwenyezi Mungu. That to me was not very good. Ya pili, tulipoenda pale, kumbuka that Saturday tulipokuwa tukihubiri ama tulikijaribu kumsifu Bwana kwa nyimbo, kuna a lady ambaye alikuwa pale na alikuwa na sauti, lakini alikuwa mlevi. Kweli ama si kweli? Lakini tunaongezea, she was, but alipochukua the mic kuimba, Nikahurumia, moyo wangu ukawa na huruma, nikijua ya kwamba hiki ni kipawa ambacho kimepotea katika mambo ya ulimwengu huu badala ya kutumika kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Rehemwe pamoja. Ninaposema jambo hili, moyo wangu pia unahuzunika. Sijui kama ninyi mnaishi mahali naishi. Nikipitia upande wa Jawadho, pengine kutoka one point to another, every corner ukienda ukuta mahali kuna vijana wawili watatu, ukipita harufu ya bangi itakugonga. Kama naongea mambo ambayo yanaonekana ama si ya kweli. Praise the Lord. Na si Jawadho peke yake, hata siku hizi kwa street za Njoro ukipita tu hivi ni kama kawaida ukutane na mtu ambaye anavuta mahali. Nikapita wakati mwingine Jordan wetu, nikipita tu asubuhi moja, na nilipokuwa nikipita nikakutana na vijana wawili, na nikajua wananijua because I could hear them speak about mwalimu na kitu in the process. Lakini tulipopitana hivi, ile kitu ambacho kiligonga mapua yangu ni harufu ya bangi. What are we doing? Je, tunaelekea wapi? Wakati ambapo vijana left right wanavuta na nini, wakati ambapo pengine tunasema kwamba makanisa kuna watu wachache kuliko wale ambao tuko nao pale upande ule mwingine. There is something that is worrying. And that is why mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba wokovu wake ujulike ulimwenguni kote. Praise the Lord. Praise the Lord. By the way, Zaburi inaongea sana kuhusu wokovu. The book of Psalms. Na ili tuone kwamba ni jambo ambalo inazungumzia sana. Katika Zaburi 95 and verse 8, Zaburi 95 mstari wa 8, maandiko yanasema ya kwamba na ukisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa nini? Mgumu, kama ilivyokuwa pale Meriba. Praise the Lord. Na let me say this ya kwamba ni kama tumefika mahali where mioyo ya watu imekuwa migumu, hataki kusikia jambo hili, hataki
Kusikia ujumbe huu. Katika Zaburi 118
mstari wa 22 nasema ya kwamba jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe hilo ni nani? Ni Yesu Kristo. Watu wamemkataa Yesu, yet kwake ndipo tutapata wokovu. Hallelujah. I was just thinking, by the way, imagine nilijikuta tu na imagine nikisema, I wish siku moja tunaweza panga pengine hata crusade ya vijana na tutafute t-shirt imeandikwa huku mbele no drugs. No. Na kule nyuma tunasema kwamba accept Christ as your Lord and Savior. Na tuende as we march and we tell others watu wake Yesu Kristo.
others, tuambie watu kuhusu upendo wa Yesu
Maana kweli ni si
kwamba mambo si mazuri sana. Not when people are smoking and doing all sorts of things.
inaonekana kama ni kawaida, si kawaida.
Kawaida is not
Right. Kawaida. That's why I've seen no, sana sana tunaangalia pengine viongozi wa siasa watasema nini, watatudanganya nini because wako hivyo katika hayo mambo yote, but nobody ana address mambo ambayo yanahusu watoto wetu on daily basis.
That's why I've seen wakati mwingine
Sijui kama wewe ukiona mtu amelewa, what do you feel? Ukiona mtu pengine ni kijana amezama katika hayo mambo ya drugs, what do you feel? Maana ni kweli tunapoteza kizazi. Aje? Kweli ama si kweli? Yes, we are losing a generation. I pray as a church, Bwana tusaidie tujue kwamba tuko na mzigo wa kwenda tangaza upendo wake Yesu Kristo na ili wokovu huu ujulikane ulimwenguni kote. Our theme ilikuwa katika Psalm 96. Na tulikuwa nasema ya kwamba tutangaze habari njema siku kwa siku, every day we continue proclaiming the good news. Naomba Bwana atusaidie kuchukua mzigo huo na kuweza kuambia wengine kwamba Bwana anawapenda, ana mpango mzuri na kila mmoja, kwa sababu lazima watu wajue ukweli. The other reason ambao katika Zaburi hii ambayo inafanya mwandishi wa Zaburi hii amshukuru Bwana
ni kwa sababu
ya Mungu hakimu. God is a judge. Praise the Lord. Na hiyo sitadwell sana kwa sababu the other time nakumbuka nikisema vizuri ya kwamba kuna wakati wa hukumu unaokuja. Ni kweli? Na kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake, kulingana na kazi zake. Na kwa hivyo ni vizuri kuchunga na kujiangalia tutakuwa namna gani wakati ule wa hukumu. Sitaki kuangalia hapo. I want to go to the third reason. Sema katika mstari wa 5 nasema watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Verse 6 nasema nchi imetoa mazao yake, Mungu Mungu wetu ametubariki. Happening out safe
Sijui kama kuna mtu ambaye anaweza zima hiyo, sijui kama ni mmoja.
ya wetu. Okay. Praise the Lord. The point is ya kwamba the other reason why tunashukuru Bwana ni kwa sababu pia ametubariki. Ametubariki? Ametubariki? Je, mnaamini kwamba tumebarikiwa? You believe that? Yes, tunastahili kumshukuru Bwana kwa sababu ya baraka zake. Tunapotazama mashamba yetu, I believe ya kwamba Bwana ametubariki. Praise the Lord. Ni kweli ama si kweli? Sijawahi kuona mwaka ambao umekuwa na mvua mingi kama mwaka kwa muda mrefu. Na ukiangalia kila mahali mazao ni mengi. Na nilijua kwamba kweli tumebarikiwa kwa sababu kuna mti wa matunda kwetu nyumbani. Wakati uliopita hatukula matunda kwa sababu ndege walikuwa wanakula. Lakini saa hii hakuna ndege wanakula kwa sababu kuna chakula kingine mahali pengine. Hello? Tumebarikiwa? Yes, the truth is this, God has blessed us. Na kwa hivyo tunastahili kumshukuru. Na kwa sababu mimi ningependa tufanye hii very practical. Whatever Mr. Wangai ametaja, ningependa Bwana atusaidie kufanya. Kwa sababu ni vizuri kufanya hivyo. Katika kitabu cha Mambo ya Lawi mlango wa 24 na mstari wa 4, 26 verse 4, mstari wa 26 verse 4. Bwana anasema ya kwamba yeye ndiye anayetupatia mvua kwa wakati. Praise the Lord. Na akitupatia mvua kwa wakati, nasi pia tutapata mavuno. Praise the Lord. Katika kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 22, maandiko yanasema ya kwamba as long as the land exists or the earth lives on, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, yatakuweko. Praise the Lord. Kwa hivyo tuamini ya kwamba as long as tuko alive, wakati wa kina babu zetu bado watu walikuwa wanapanda na kuvuna. Fahamu? Wakati wa kina nani? Babu zetu. Wakati ambapo wewe na mimi hatutakuweko, bado watu watakuwa wakilima na kuvuna. Praise the Lord. You know, that is the beauty of this particular word. Kwa hivyo ya kwamba wakati ule wa kuvuna utakuweko. Now what am I driving at here? Ya kwamba kwa sababu Mungu naye ametubariki, na stahili kumheshimu.
Kwa matoleo yetu.
No, do you believe that? Yes, tunastahili kumheshimu. Hebu soma pamoja nami katika kitabu cha Mithali mlango wa 3 na mstari wa 9 na wa 10. Mithali mstari wa 3, mstari wa 10, mstari wa 9 na 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Proverbs chapter 3 and verse 9 and 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Honor the Lord, the first fruit of the crop. Praise the Lord. Ni vizuri kumheshimu Bwana. Na wakati ambapo tunamheshimu, I'm still remember nisema kwamba nasikiliza the nini, the ground, si kweli? Wakati ambapo tunasema ya kwamba maybe our sound system si nzuri. Praise the Lord. Wakati ambapo tunasema ya kwamba pengine tunastahili ku upgrade pengine our keyboard. Wakati tunasema ya kwamba tungependa kuwa na vifaa ambavyo hata tukienda nje wakati mwingine tunaweza kufanya ile kazi bila wasiwasi. Where will those things come from? Heshimu Bwana kwa vitu vyetu, Nasi pia tunaweza kuwekeza katika ile kazi ya Injili. Praise the Lord. Na the other side nikasema hapa ya kwamba nifurahi sana kuona watu wametoa yao, wakatoa chakula na ili watu walishwe kweli. Na kwa walipokuja hapa nikasikia nikasema watu wakatoa magari yao kuchukua wale ambao walikuwa stranded upande ule na vyombo.
mwingine
That is the heart of this ministry. Praise the Lord. Pia vitu vyetu tukakubali pia kutumika na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Na kwa hivyo I want to finish by saying this ya kwamba mimi ningewaomba wakati huu tuwe very practical katika kutoa kwetu. Praise the Lord. Praise the Lord. Nilipoambia viongozi wa kina mama kwamba tulifikiria hivi ya kwamba tarehe 16 mwezi huu wa 11 iwe ni siku ya kuleta mavuno yetu. Kweli? Na mavuno ya nini? Ya mahindi. Kama uko na mavuno ya maharagwe leta. Praise the Lord. Na wakati ambapo unaleta, na tunasema ya kwamba please bring it in kind. Bring it in. Kama ni mahindi leta mahindi. Kama ni pepe leta mahindi na pepe ni Oh, maharagwe leta that in kind.
moja, sio?
And please, hebu tuangalie hata wengine tunafuga wanyama, si kweli? Not true. Bring those things to the house of God. Na ili wazee na viongozi wakiamua kwamba tutafanya hii, inaweza fanyika. From where I stand, niseme ya kwamba hata hii kazi ambayo mnaona imefanyika, pengine imefanyika kwa sababu ya mdomo na imani. Praise the Lord. Mdomo na nini? Kwa hivyo lazima ilipwe. Am I communicating? Hatutaki kila wakati ni kama una watu unawapiga, hapana. Tungependa tukafanya kazi kwa hiari, kujitolea, ya kwamba Na
kwa na watu Mungu atatenda kazi. Thinking about this, nikasema
watu wengi kama pengine kuleta ya tangu namna gani kutoka nyumbani.
Mimi
Niambia niko nazo na zifike kanisani. Tafuta mbinu za kuzifikisha hapa. Fahamu? In my mind I was saying AIC Jirani alone. AIC Jirani. Mungu amewapatia uwezo, wanaweza simamisha 100 bags of maize and more hapa. That? Naamini if we are faithful, we are faithful katika our giving. Let me say this, let me challenge us kwa sababu wakati mwingine tumekosa kuwa waaminifu. Sisemi ninyi, lakini tunabarikiwa, lakini ikifika ni kupeana, tunatoana, tunapea kile ambacho hatukihitaji. Unanisikiliza? Unajua mimi nasikiliza ground. Sawa? I'm trying to listen. Because what I'm trying to say is this, ya kwamba pia kwa vile vitu ambavyo Mungu ametubariki navyo, naweza pia vifaa zaidi vya kufanya uinjilisti, naweza jitengeneza hapa ile yako iende, na whatever else we need to do, naweza kuifanya kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Wapendwa, wapendwa, I've just mentioned Nasikiliza na si political, nasikiliza nini?
today.
Na ground nasema ya kwamba kama kuna kitu tunastahili kufanya, kuendelea kuhubiri the injili every day, day in, day out, kwa sababu kazi haiko hapa. Ndivyo mshirika mmoja aliniambia, kazi haiko wapi? Kazi iko wapi? Pale nje katika kuhubiri. Am I communicating? Hiyo ndio nasema kusikiliza that ground. Na ukumbuke Zaburi inasema kwamba tangazeni siku kwa siku habari hizi njema za wokovu, watu wote, dunia yote, kwa Yesu Kristo. Amen. Amen. Na jambo la pili tukasema ya kwamba na tumshukuru Bwana kwa sababu siku ya hukumu pia inaku hapo sikueleza kwa sababu the other time tuliongea about it. Lakini ya tatu ni kwamba naye Bwana ametubariki. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo nasi kwa vile vitu ambavyo ametubariki navyo, kazi zingine zitafanyika bila wasiwasi.
tukimshukuru
Do you believe with me? Do you agree with me? Kwa hivyo mimi nawaomba ya kwamba Bwana atusaidie kujitoa
kujitolea kwa kazi zetu, kwa mali
zetu, ili kazi hii iweze kuwa rahisi kuifanya. Bwana asifiwe.
And I'm insisting this because I know kila siku tulipokuwa tunafanya hayo mambo, hata kulikuwa na pengine unaangalia unashindwa na nitaenda the next step, lakini Mungu pia saidia tukaweza kuifanya. Praise the Lord. Can we honor God? Kuheshimu Bwana kwa malimbuko yako, tutafanya hivyo. Please, as we leave this place,
Kumbuka verse, nadhani ni verse 5 ya 1067. 1067.
Verse 6, nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Naamini hivyo? Hebu sema hivyo, sema after me. Nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. You believe ametubariki? You believe ametubariki? Basi nawaomba ya kwamba tarehe 16, let's make our faith very practical. Ya kwamba ametubariki, basi tumheshimu kwa sababu ametuambia as long as the earth
Malimbuko yetu, kwamba lives,
seed time will always be there.
time and harvest
Kama dunia na mbingu zinaishi, wakati wa kupanda na wa kuvuna hakuna wakati utaisha. You believe with me? May we honor God kwa yale mambo ambayo ametutendea, ka reciprocate kwa kumshukuru, kwa sababu ili sifa zetu na heshima zetu.
na utukufu kwa
Bwana wabariki sana tunapofikiria juu ya kumheshimu Bwana kwa vile vitu ambavyo ametubariki. Baba wetu na Mungu wetu, sema asante kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Kweli ni kwamba umetubariki. Tunapotazama ghala zetu, tunapotazama mambo ambayo umetutendea Baba wetu,
umetubariki.
Ni kweli na our ministry maili tatu, na mambo ambayo tunaona kabisa tunahitaji kufanya. Bwana, ningependa kuomba ya kwamba upatie mzigo pia wengine.
Mzigo Juu ya upendo wako.
Nahuzunika tunapotembea na mahali katika kijiji chetu, kutana na vijana, ile kitu inagonga ni ya
God, we want to plead with you today. Ya kwamba Baba wetu,
badilisha jambo hili. Ningependa kichwa chako kikaenea katika watu wako, watu wakakujua wewe,
Baba wetu, kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Mungu wetu.
Na ni sisi utakaotumia Baba wetu ili tupeane ujumbe wa wokovu
Wako Baba wetu.
Tumie kama vyombo vyako Baba wetu, and we pray ya kwamba kutakuwa na mabadiliko. Pray once more for Maili Tatu. We pray for the villages in Njoro, Baba wetu. We pray for our young people, dear God. Na hata wale ambao ni wafanyabiashara, sio tu kutengeneza pesa, lakini lazima kwa njia gani?
Tujiulize tunatengeneza
Wakati ambapo watu wanapotea na kufa kwa sababu ya madawa, Baba
wetu. Lord, don't business.
That is murder and other things. Omba ya kwamba ukakumbuka nchi yetu. Also pray for our leaders ya kwamba pia wataona kwamba hayo hayaendelei vizuri, akaweza kuchukua hatua, especially kubadilisha.
Hiyo hali, Mungu wetu.
Lord, we want to ni kweli unakuja kuhukumu. Lord, we know ya kwamba siku moja tutahitaji kutoa hesabu ya kazi zetu. Help us to give the right account. Shukuru Baba kwa sababu umetubariki katika mashamba yetu. Na umebariki kazi ya mikono yetu Baba wetu. Sababu pia kama kanisa kuna mambo ambayo bado tungependa kufanya, ya kwamba sisi kama washirika kusaidia kujitolea kwa mali zetu, malimbuko na mazao yetu Baba wetu,
Na ukaendelea kutupatia mipaka yetu.
bariki kazi yetu na kutupa mipaka. We have set aside 16
O God.
ya kwamba kila mtu ya kunena nasi Baba, ile ambayo umebariki na dhahabu
Ukaweza kutoa dhahabu zake.
akabariki na fedha, ile ambayo umebariki na mazao mengi ukatuwezesha
Baba wetu, wezesha pia kujitolea kwa utukufu wa jina lako.
We know about you.
O God.
Don't demand what you've not given us, O God. Nataka tukuheshimu kwa ile vitu ambavyo tunavyo. Pokea sifa zetu na shukrani zetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunapotoka na kuendelea na ibada ingine, Baba wetu, kuwa pamoja nasi na utuongoze, maana ni kweli hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba wetu, tukiomba ya kwamba ujulike duniani kote, wokovu wako ujulike Baba wetu duniani kote. Mahali ambapo tuna upungufu kama kanisa, Mungu wetu, tuomba ukatutembelea kwa njia ya kipekee, na ili Baba wetu watu wakukujue wewe. Na mshirika alikuwa hapa lakini ameondoka kwa sababu hajisikii vizuri. Tumuombea Baba wetu, nguvu zako na uwezo wako ziwe juu yake, ukamponya kwa sababu wewe ni mponyaji wetu. Jikabidhi kwako. Kama kuna mtu ambaye ako na udhaifu fulani, Baba wetu, Lord, remember all of us and bless us, oh God. Asante kwa sababu umetubariki. Pokea sifa zetu na shukrani zetu, maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.